Bongo Trendy TV.
Bwana mtazamaji, kama mnavyoona Simba ndo wanaondoka kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Mashabiki ni wengi sana ambao wanaonekana hapa, mashabiki wa Simba. Furaha imeondoka ghafla, yani furaha ya mashabiki wa Simba haipo tena kwa sababu wameshinda kutamba nyumbani. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimepelekea mashabiki wa Simba kukosa furaha kwa siku hii ya leo. Unayemwona mbele yako ni shabiki wa Yanga, naye amefika hapa uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa Simba na Galaxy ambao wamechuana hapa kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Bado tunazungumza na mashabiki wa Simba ambao wako katika eneo hili la kwenye dimba la Mkapa. Mashabiki ni wengi sana, furaha imetoweka ghafla. Tuendelee kuzungumza na mashabiki. Oh, mambo vipi?
Mambo vipi?
Kwema?
Shwari.
Niambie mzee.
Ah, asante sana.
Pole sana. Naona furaha imetoweka ghafla.
Ah, kabisa.
Umeshindwa kutamba nyumbani.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Hebu niambie sababu gani ambayo imesababisha mpaka nyinyi leo mkaweza mkashindwa kutamba?
Nadhani wachezaji wetu hawajakuwa makini. Unaelewa? Nafasi nyingi tumezipata, lakini hawajakuwa makini. Kwa sababu gani? Nadhani ni wachezaji wenyewe walizalau au waliridhika lile goli moja. Unaelewa? Na mpira unatakiwa mpaka dakika 90 ndio uwe uhakikishe kwamba hii biashara imeisha. Lakini hebu angalia sasa makosa yenyewe kama hayo yameshatugharimu kama hivi. Unategemea nini ndugu yangu? Eh? Ili haya ni matatizo, yani ni shida, yani ni shida. Eh?
Inaleta picha gani kwa wanachama wote na mashabiki pia?
Sisi natuletea huzuni kutokana sisi wachezaji wametuangusha. Sisi wana Simba tushazoea furaha. Sawa? Tushazoea furaha. Sasa leo furaha inatoweka. Unategemea tunafanyaje sasa? Eh? Wanatakiwa walaumiwe wachezaji. Kikubwa sisi tunalia na wachezaji. Nafasi nyingi wamezipata, wameshindwa kufanya nini? Kuzitumia. Na hii masuala tunatoa wito kwa viongozi. Wanatakiwa hili swala walifanyie kazi. Kuna mashindano sasa hivi tunaona tumetolewa kwenye ligi nini, kwenye klabu bingwa. Tunaenda na shirikisho. Haya, huko shirikisho tunapata nini? Na kikubwa kwa tunataka sisi malengo yetu ni kwenye klabu bingwa, sio shirikisho. Simba hii kama Simba hii jivu unaiona sio kucheza shirikisho. Simba hii ya kucheza klabu bingwa Afrika. Haya, hebu angalia yaliyotokea leo. Tunafanyaje? Na
Unaonaje kiwango cha Morrison leo?
Mboso ni kwamba sio kwamba kacheza vibaya, amecheza tu, amecheza vizuri, lakini kikubwa anatakiwa sasa utoto aache. Sawa? Sisi tunapigana tulikuwa tuna nani, hii ni vita, sawa? Kama ni vita haitakiwi masuala ya kitoto. Kwa hiyo anatakiwa kwamba awe anajirekebisha. Ndio maana yake.
Sawa sawa. Kuna jamaa mwingine yupo hapa kapoa kweli, wewe ni aje?
Kama kawaida.
Naona visit Tanzania leo nani kidogo.
Kawaida, kawaida sana.
Niambie mwanangu, game imekaaje?
Game imekuwa mbaya kwetu na si kubali kushindwa, si mshindani. Tumekubali matokeo, tumepata nafasi nyingi sana, tumeshindwa kuzitumia. Wenzetu wamezitumia nafasi, wamepata matokeo mazuri. Sisi tumesalia. Sasa shirikisho kuna kitu gani? Sisi malengo yetu kwenda klabu bingwa, kucheza klabu bingwa. Shaelewa. Na huyu kocha huyu asipojiangalia atatimka mapema. Kwa sababu gani? Haiwezekani, kuna mipira ilikuwa anazurura pale. Boko anazurura mipira, watu mabeko anagonganisha mipira. Angekuwa Kagere pale mapema nyavu zingeshalia. Tungeshapata ushindi mkubwa. Unakuja kumweka Kagere dakika 84 afanye nini sasa? Bernard Morrison anacheza mipira. Anachezea mipira badala dakika za mwisho amekuja kuchoka sasa mipira inapigwa amesimama. Tunachotaka kumwambia Bernard Morrison aache masuala ya utoto. Huu ni mpira. Bernard Morrison aache masuala ya utoto. Mashabiki tunaumia, yani jinsi anavyo, yani sidhani kama yeye anaumia kama tunavyoumia sisi mashabiki. Hivyo tu yani.
Wewe makosa makubwa ambayo Morrison kayafanya siku ya leo.
Makosa makubwa kwamba kuna mipira dakika za mwisho badala ya wenzake wanapambana, mipira inakuja, mpira unapigwa, anakwenda kusimama. Maana yake ni nini? Sijui ashachoka, sijajua ni nini. Kwa hiyo hayo ni masuala kocha naye muangalie mtu kama yule. Wapo wachezaji wengi, wapo watoto pale hawajacheza. Mzamiru Yassin yupo pale, kwa nini hajacheza? Tunashangaa sisi na kama injury, mtu ambaye tunamjua yuko injury nani? Osman nani Sako, ambaye ndio tunamjua yuko nani injury, lakini Mzamiru yuko pale, kwa nini simuingize Mzamiru? Luanga kachoka kabisa pale. Sijajua.
Sasa nimeona mashabiki wengi wanasema kwamba hii imetokea siku ya leo kwa sababu Simba mna pengo kubwa, Chama hayupo na baadhi ya wachezaji mliwauza.
Hamna kitu kama hicho. Kwa habari ya Chama na Miquissone, mimi siwezi kuweka manti kwa sababu Chama na Miquissone, nakumbuka Chama kafiwa na mke wake, kaenda nyumbani, tumecheza mechi hapa tumeshinda mechi kama mbili. Kwanza sio mbili, mechi tatu zote tumeshinda bila Chama, bila Miquissone. Miquissone anaanza benchi, mechi zote tumeshinda. Kwa hiyo Chama na Miquissone mimi sidhani kama kuna shida yoyote, ila ni wachezaji tu wenyewe na kocha wao pia.
Ndio.
Labda neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki wa Simba lakini pia wanachama wa Simba kwa ujumla.
Sisi mashabiki wa Simba tuna shida. Kwanza sisi ni wavumilivu na vile vile tutaendelea kuwavumilia wachezaji wetu, maana wachezaji wetu tutawapeleka wapi? Sisi tunao.
Viongozi wetu mwaka wametupiga. Alafu mimi nataka nimshauri Mo kitu kimoja. Angalie kuna wasanii wengi humo, wengi wamejaa sana humo.
Wa Bongo Flava, wa Bongo Flava ama?
Favor na matapeli, si ndio? Huwezi kuniambia leo Miquissone unafanyisha Peter Banda, eti mmeleta mtu zaidi ya Miquissone. Hii kitu ambacho kiweze Chama unaniambia umeleta mtu kama Chama. Mo wewe mjanja, Mo ni mtoto wa mjini, Mo ni mtajiri. Na ndio wewe Magoli anakuja anasemaje? Nimesajili watu wanakimbia kuinga kushoto kulia, wanakimbia usemoni hao. Ndio watu ndio. Mo akubali leo mwaka huu kapigwa na ajielewe. Umeona, ajielewe Mo. Bila hivyo Mo timu hii inamshinda kama Aveva.
Sawa sawa.
Ataonekana kama Aveva kama hajajitambua kwamba yeye mwenyewe inge front. Bila anategemea wasanii wa kina Magoli hawa wanampa wanachukua hela, wanaenda kumchukua mtu kule, wanasema tumeleta mtu zaidi ya Miquissone, zaidi ya Chama. Hakuna kitu kama hicho, tumeingia cha kike, tukubali. Mimi simlaumu Mo, Mo katapeliwa. Mo katapeliwa sana Simba hapa mwaka huu. Yaani unasema kabisa umeuza Miquissone na Chama, eti Peter Banda leo, na mimi nakwambia brother. Peter Banda huyu Peter Banda unamuona. Rashid Juma mkutia talobo. Rashid Juma aliotoka Simba. Wajeje miguuni. Waangalia watu walivyomuelewa na mpapajo anaondoka. Sasa unasemaje umemsajili zaidi ya Miquissone? Miquissone mwanaume wewe. Tumekubali tumepigwa mwaka huu. Kwa hiyo Mo ajielewe. Asipigwe tena mwaka mwingine, aingie front mwenyewe. Wachezaji wapo wanaonekana. Kwa nini waje anawapa watu hela anaenda kusajili tu? Hapo wakuja na mtapeli, oh, tumesajili wachezaji kueleweka. Kuna mtu anaitwa Shikwe, anaitwa nani, Peter Banda, kuna mtu anaitwa Nyoni. Hawa midfield hatari. Wako wapi hapa? Hata Rashid Juma rafiki yangu. Rashid Juma yule aliondoka Simba. Uchebe hapa na Vita hapo, Uchebe anafanya sabu, anajilipua. Rashid Juma Vita anatoka hapa. Unavanisha na Peter Banda. Bado sana Mo ajielewe. Yaani ajielewe sana, aikae hapa ni mjini, kapigwa mwaka huu. Hamna mchezaji ndio maana mwalimu mjanja sana. Ashaona wachezaji waliosajiliwa hawa. Hakuna mchezaji anaingia kwenye kikosi cha kwanza. Abidi akamtumia Dilunga na Molson. Molson tamjua. Molson ni sabu, sio wa kwanza dakika 90 hawezi. Kwa tunajua. Kwa hiyo mwana tushapigwa, Mo ajielewe, full stop. Tusilaumu mwalimu, tusilaumu kimtu wote. Tunamlaumu tajiri na wale watu wake aliowatuma akawapa hela akasajili wachezaji. Full stop.
Chanyongeza kaka.
Full stop brother.
Simba sasa sio Simba tena. Simba sasa ameng'olewa meno, Simba ameng'olewa kucha. Simba sasa amekuwa bata. Nguo zetu tunanunua wenyewe kwa pesa zetu. Kuanzia leo tunaanza kuvaa kwa kuvizia, tunavaa kwa shida. Haiwezekani, sisi ndio tunaumia. Haiwezekani Kagere umfanyie sabu dakika ya 7 ya mwisho wa mchezo. Haiwezekani.
Dakika ya 6 sio ya 7, ya 6 mtu ndo afanye hesabu kweli, inawezekana.
Magoli mangapi tumekosa pale? Tulikuwa na advantage kubwa sana ya kutosha. Leo Simba amekuwa bata.
Wanatuaibisha sisi mashabiki.
Sisi ndio tunaumia. Jezi tutavalia wapi sisi? Kocha anatuumiza.
Kwa hiyo huenda mkazivua leo leo jezi zenu hizi.
Tunavalia wapi sisi hizi jezi? Mtaani kote tunapopita wakituona tu wanatusomea hao hao. Sisi tumekuwa kama wanyama tunasomewa. Tulikuwa na advantage tosha sana kushinda mchezo. Tunafungwa sisi nyumbani kwa Mkapa. Sisi ndio tunaumia. Wengine tumetoka zetu mikoani huko, tumetoa nauli, tumetoa viingilio, tumenunua jezi. Mchezo wa mchezo gani hapa? Kocha ndio aliyetuumiza. Sisi kocha hatumtaki.
Bongo Trendy TV.